Madam.
Mzuri sana na leo nyumba ni safi.
Niliosha kila kitu, ona hata carpet. Lakini madam nikuulize, yani hauna huruma hata.
Niulize, kwa nini?
Unawezaje enda kutoka jana hata mpaka nguo yangu ilikaukia kwa mwili.
Sasa jana ulikuwa umenikasirisha sana, mi I didn't want anything to do with you.
Ona venye nimesort issues.
Aya, sasa ungekuwa hivi kila siku, tungekuwa marafiki sana. By the way, umenifurahisha, the house looks beautiful.
Unaenda aje jana? Kwani hiyo meeting ilikuwa long term?
Ah, hiyo isikuhusu, tuongee vitu zinatuhusu.
Sasa madam, sasa sababu umefika si ulete nikakuoshee gari.
Hapana, si nilikwambia nilikuachia uoshe hii gari ingine, umeiosha?
Imeng'ara hivi.
Sasa kwanza juu umenifurahisha leo, ninataka tupike pamoja.
Madam, mimi sitaweza kupika. Unajua jana nililala njaa sababu unaona hiyo kitu yako ya kupika hivi.
Gatwiri, I am from a meeting. You stressed me the other night. I need to eat. My friend.
Kwani mahali ulilala hukukula kitu?
Tulikula lakini wewe unaishingi kwa kula chakula moja.
Mimi sikukula hata jana.
It is okay. Kwa nini hukukula?
Sasa wewe una expect naweza, mimi sijui kutumia hizo vitu zote ziko hapo na hiyo chakula imefreeze hivi imeshikana kama ice cubes.
The fridge is full. Unaona ndio maana tunafaa kutoa nini? Ushamba. Amka, twende nikufunze how to fry sausages, how to boil.
Madam, mimi sitaki kupika. Mimi nataka kuenda kuosha gari ndio niko more comfortable ndio nijue kuosha next time vizuri.
Haya. Msichana, huku ni kwako ama ni kwangu?
Si ni kazi, si ni job specification for myself.
Si ni kazi, gari utaosha, gari inaenda wapi?
Hakuna, lakini sasa sinafaa ing'are. Unaona venye nimeng'arisha nyumba. I want everything in your life to be clean.
Kwa nini uko na haraka haraka ya kuitisha itisha gari hivi na hata kafi iko karibu?
Unajua, unaona saa hizi venye ni jioni hivi hata prices ziko high. It is rush hour.
I don't understand you. Prices za nini tena Gatwiri?
Oh. Prices za kuosha gari.
Prices za kuosha gari. Unaoshea gari wapi?
Oh, pole basi nimeconfuse. Unajua saa zingine akili yangu.
And I am starting to suspect you. You girl.
Mimi I'm very innocent good girl. Jesus is Christ.
Good girl wapi? Prices ni nini? What are you talking about?
Unajua sasa
Haraka haraka ya kushinda kuniitisha gari ni 6:30 kila saa unashinda unaniharakisha nikupatie gari na ni 6:30 ni wapi?
ni ati nataka kuosha alafu niende nyumbani kabla curfew ianze.
Gari haiwezi oshwa kesho, maji haitakuwa kesho.
Madam,
Ninakutumanga uende ukachote maji kwa dam, do I? Yes, water is available anytime, so please. Let me change, I come, we go cook.
sijui kutumia hiyo microwave ya kupika.
I will teach you. It is high time you learn. What is wrong, Gatwiri?
Mimi madam, sasa si unajua mimi nakuanga na mashinda.
Mashida gani?
Mimi niko na mashinda mingi haki. Sasa unaona mimi niliibiwa kila kitu yangu ya kibanda. Sinanga hata boyfriend, sina chakula, sina hata fare ya kurudi Meru na saa hii hata kumefungwa barabara huwezi hata enda hiyo Meru. Afadhali tu niende nikalale kwangu nijiconsole.
Sasa Gatwiri, ukikuja kwangu, si uliniambia nikusaidie?
Sasa si nimekusaidia, si nimefanya kazi yangu na mimi sitaki kupika.
Si
Mi kwanza nasikia, unajua unataka kupika nini?
hapana. Leo nilikuwa nataka tu tupike kamchele na nyama. Hiyo huwezi shindwa.
Oh, hapana, mimi sisikii kukula mchele na nyama, nasikia kukula njai yenye iko na mandondo na njai iko na beans na imemixiwa na mahindi na muthokoi.
Alafu kesho ni sawa, we will eat it tomorrow.
Hiyo ndio nasikia kukula.
Chenye unataka.
Yenye nataka saa hii.
Nilikwambia you feel comfortable, you feel free with me.
Alafu mimi nataka kuenda kuomboleza, unajua niko single, chali yangu aliniacha. Madam, venye uko na maisha mzuri hivi unakuanga na boyfriend sasa ama?
Sasa si ndio ninakwambia urelax tuongee sasa tujuane. Sasa ukianza kuniambia mambo za uko depressed, mara unataka kwenda, mara sijui unataka nini. Si unaona unanikasirisha.
Madam, kwanza ebu usikasi.
Ebu songa hapa nyuma ukae hapa.
Wa. Ngai.
Anakaa Si ndio ninakwambia kaa hata tujuane.
Ngai. Like, ebu sasa niambie unakuanga na boyfriends wanakaa aje hivi? Like what is your taste in men? Unajua naona nika copy lifestyle yako naweza kuwa na maisha the same. Nika copy taste yako.
Kusema ukweli, yes, I do have boyfriends, but mi sina specific boyfriends.
Uko na wengi?
Wako wengi, sijaweza kwanza kudecide ni nani. I don't think I'm in that position yet.
Uko na options? Sasa unaona mimi hatuwezi endana. We, cheki madam, acha niende nilale kwangu nioge kwanza.
Hapana, fanya hivi.
Niende.
Tunakaa, tuende tupike na wewe, alafu kesho gari zote. Asubuhi ushinde ukinyoshea gari zote.
Hapana, nataka kukuoshea hiyo moja. Kwanza hiyo moja ndogo, sitaki kuosha hii kubwa sababu niliosha leo na hujatumia. Kesho nitakuoshea hiyo gari the whole day, nitaiosha, nioshe mpaka huku tires. By the time namaliza na mimi nitaiosha the whole day. By the time namaliza hiyo gari naweza ipeleka showroom.
Ni sawa.
Eh, ni sawa, umekubali.
Sasa twende tupike kesho asubuhi.
Madam, mimi acha niende. Mimi hata usinilipe hiyo overtime, by the way nilienjoy sana. We, tutaonana kesho. Kesho nitakuja saa 1.
Aya, sawa, shika. Na simu yako iko wapi? Sijakuona nayo. Nataka kukutumia.
Oh, niliacha kwa hiyo gari ingine. Acha niende nitachukua na huko chini.
Hapana, let me tell the driver to, unajua sahii kuna curfew, so I need to tell the driver to drop you at your place. Yes.
Madam, kwangu si mbali, naweza tembea.
Utembei, why should you walk?
Si lazima ucall madam, unajua mimi hata sitaki kuenda kulala kwangu. Wewe tutaongea kesho, nitakuja kitu saa 1 hapo. Sawa, thank you. Good night, bye.